Hii timu hii baada huu mzunguko ukiisha, mzunguko wa pili, watu wasilete timu uwanjani, waache kabisa, waache kuleta timu uwanjani. Ukipangiwa na Simba kimbia, omba hata uzuru, waambie tu bwana, mimi tumepata ajali usiku, umeona, kwa hiyo mechi iahirishwe. Lakini ukija kichwa kichwa utafungwa nyingi sana.
Mchezaji Valentin Nouma leo ameanza nafasi ya Mohamed Tshabalala. Unamzungumziaje Valentin Nouma?
Hatari, mimi sijapata kuona, ila mimi nasema kwamba Tshabalala asimkunjie, Tshabalala amwache, kapata mlisi, yule ni mlisi wa Tshabalala, asimkunjie wala asikasirike chochote. Mwalimu ndio anaojua leo wewe cheza Tshabalala, leo cheza Nouma, leo cheza nani, yani hivyo hivyo ndio inavyotakiwa. Wasikunjiane wachezaji, wamwache mtu aperform vizuri, afanye vizuri, ili mradi timu yetu isonge mbele. Ikibidi hatuna malengo zaidi ya ubingwa. Ikibidi kama tutachukua ubingwa, basi ujue ubingwa umetufuata sisi. Sisi hatujafuata ubingwa. Sisi tulisema tutatengeneza timu na timu bado tunaitengeneza. Huko tunakoelekea kwingine kuzuri zaidi, kunakoonekana ni kuzuri. Nawaambia tu mashabiki wenzangu, wana Simba wenzangu, mimi ni Sako Simba, nitahamasisha kila sehemu. Juzi nimetoka Kigoma, leo niko hapa, na bado Simba inapoenda tunaenda, kwa sababu tuna imani kwamba hii Simba hii sio Simba ya kitoto, ni Simba kubwa sana. Popote tuifuate, mashabiki tuifuate Simba yetu.
Ndio, pia Jean Charles Ahoua magoli mawili leo, man of the match tena, anaonekana mchezaji ambaye ana kiwango kizuri msimu huu. Maneno kuhusu mchezaji huyu.
Charles Ahoua kweli mimi sijui nimfananishe na nani. Kweli yule bwana hakutakiwa acheze hapa Tanzania.
Oh, Kinyago.
Alikuwa anatakiwa acheze Real Madrid, Barcelona huko, umeona bwana, kwenye timu kubwa. Ila kama akacheza hapa, wajue kabisa kwamba hizi tuzo anaompa watampa kila siku. Kila siku atampa. Na huyu bwana mdogo tayari ni mchezaji mwenye magoli 5. Niambie huko chulachulani kama kuna mchezaji mwenye magoli 5 yoyote, hamna.